Obadia Luwanja na ndiye mratibu wa mashindano haya Luwanja Cup na ndiye mfadhili wa haya mashindano kwa zaidi ya miaka 14 kwa sasa, na yote haya yakifanyika kwenye mji huu mdogo wa Mtwango, wilaya ya Njombe na mkoa wa Njombe.
Take two. Leo mmefanya nini?
Leo mwanzoni kulikuwa na kliniki kwa ajili ya watoto wadogo wa chini ya miaka 20, lakini pia kulikuwa na mchezo kati ya timu ya Njombe Veterani na timu ya Makambako Veterani. Michezo hii ilikuwa ni kwa ajili ya utangulizi ili kupasha uwanja moto kwa ajili ya hii mechi kubwa ya ufunguzi ambayo imekuwa kati ya timu ya Misitu FC ambao hawa ndo mabingwa watetezi na timu ya Makambako kutoka kwenye mji mdogo wa Makambako.
Sawa, tumeona leo umemleta mchezaji mkongwe kabisa wa timu.
Lengo letu kubwa ni kuwa tuweze kuhamasisha vijana wetu ili waucheze mpira na kuupenda mpira, lakini wakisikia kutoka kwa wenzetu ambao wamecheza mpira kwenye maeneo mbalimbali, hii inaweza kusaidia eneo letu la Mtwango watu wakaendelea kupenda mpira, lakini pia na kuucheza na wakafika mbali zaidi kwa ajili ya mafanikio ya kisoka kwenye maeneo yetu.
Luwanja Cup.
Watoto wapo, lakini kikubwa kinachotufelisha zaidi kwa Tanzania, watoto wengi majumbani wanakosa ile misingi, kwa sababu hatuna sehemu nyingi, yani senta nyingi za kutrain watoto hatuna. Kwa hiyo mtoto ana kipaji lakini anakuwa nacho tu, anacheza tu mpira wa kawaida wa bila maelekezo. Hicho ndio kitu kikubwa kinachotufelisha Tanzania. Lakini ukisema swala la vipaji, sisi tuna vipaji sana sana. Nimekuja leo siku ya kufungua, na asubuhi nilipata wasaa kidogo wa kutrain na vijana hapo, kwa sababu sasa hivi ndio niko kwenye idara hiyo, tunaangalia vipaji, kwa sababu tunavyopita sehemu mbalimbali tunaangalia vijana ambao wenye umri mdogo, wenye fursa ambao tukimwona mzuri unaweza kumchukua kwenda kumuendeleza na kufanya biashara yetu ya mpira.
Kwanza nashukuru na katika kuanza kushiriki au kumpa support Brother Hans katika hiki alichokiandaa, nadhani nilijaribu kudadisi kwamba je, mapungufu yaliyokuwepo mwanzo ni yapi. Kati ya kitu ambacho naweza nikakitolea mfano, kipindi cha nyuma niliambiwa kulikuwa anacheza mpira bila waamuzi wa pembeni. Leo hii limefanyika hilo. Kwa hiyo ukiangalia kuna mabadiliko ambayo yanafanyika mengi ambayo yanafanyika. Tunatamani baadaye tuwe na kambi, ikiwezekana hata wachezaji wanaocheza hapa wao wanakaa hapa hapa, kwamba sio lengo letu kwamba watu watoke mbali waje kucheza hapa mpira. Tunatamani kwa sababu mwisho wa siku hatujaandaa kombe kwa ajili ya mtu fulani, na mwisho wa siku hatujaandaa kitu kwa ajili ya mtu fulani aonekane amefanya kitu fulani. Hapana, tunafanya kitu ili kwanza tuwaibue vipaji vya vijana waliopo chini waweze kuonekana, na ndio lengo letu. Kwa kama lengo letu ni hilo, tunatamani wote wakae sehemu moja, kwa sababu labda hapa Golden Ballers na Misitu wakikaa sehemu moja wakiwa wanafanya mazoezi, kesho kesho kutwa kuna mtu atakopi mpira wa mtu fulani, kesho kesho kutwa ataongeza uwezo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku ataenda kucheza mbali zaidi na pale ambapo tunadhani. Na matakwa yetu au matarajio yetu sisi ni kuwaona kila mashindano yanapotokea atoke mchezaji mmoja aende akacheze nje au akacheze katika timu kubwa zaidi hapa Tanzania. Ndio furaha yetu na ndio faida na ndio dhumuni kubwa la haya mashindano.
Shukrani.
Sawa, nashukuru. Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Ongea kwa sauti ili ushindane kidogo na hizi nyingine.
Nashukuru. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Fred Ngwega, ni mwenyekiti msaidizi, anaweza nikasema pia ni mjumbe katika kamati ya maandalizi haya ya machuano ya Luwanja Cup. Pia nipende kutoa kwanza shukrani kwanza kwa Brother Hans kwa kile alichokifanya. Kifupi anafanya kitu kikubwa sana, nadhani hata mheshimiwa ameona, amemsifia sana. Ni mara nyingi amekuwa akifanya hivi, na ndio maana hata mimi nilipofika, achana na hiki alichokifanya, kuna vitu vingine amevifanya nyuma ambavyo kuna mashindano ya mbuzi nini, anasupport sana michezo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuendelea kushirikiana naye na kuwa karibu na yeye, kwa maana kumsupport pale ambapo anaona anahitaji msaada wangu, na tunashirikiana naye vizuri. Lakini pia nikirudi kwenye swala lako ulilosema, kama alivyosema kocha Maxime kwamba wamegundua huku kuna vipaji vingi, na ni kweli huku kuna vipaji vingi. Kinachokosekana katika maisha haya sasa hivi, kila kitu kiangalia ni connection. Namna gani mtu anaweza akaibuka akafika kule ambako labda Simba, Yanga, timu kubwa hizi ambazo anategemea watu wafike, ni nani anaweza akamuona. Lakini ukiangalia Brother Hans anajitahidi kutaka kuwakaribisha wakubwa katika mashindano haya, kuwakaribisha na makocha. Hii yote ni kutaka kuwafanya wale watu ambao wana vipaji Ambavyo waonekane na kwenye hizo timu nyingine kubwa, ili kusudi nao kesho kesho kutwa atoke. Ukiangalia kocha akatolea mfano wa mtu ambaye ametoka hapa hapa kwenye mkoa huu, kiasi ambacho bila brother Hans kufanya haya anayofanya huenda asingeonekana. Kwa hiyo niseme mashindano haya yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ni pia nitoe rai kwa viongozi pia wa kiserikali, kuanzia wabunge, wenye, yani wote ambao wako kwenye idara ya serikali, wapende kumsapoti sana kwa hiki anachokifanya, kwa sababu tunapoinua vipaji katika eneo letu tunatangaza pia mpira katika Tanzania yetu, na pia tunajiinua hata kisiasa, kwa sababu vijana tunajiepusha na mambo mengi. Ukiangalia mkusanyiko wa watu uliopo hapa, sawa, wanapokuja kuona mtu katoka leo hapa ameenda kucheza Simba na Yanga, sidhani kama watu watakuwa wanafanya biashara za wizi, sidhani kama watafanya vitu ambavyo ni vibaya. Kwa hiyo michezo kama ninavyosema ni afya, lakini vile vile michezo inaimarisha vitu vingi. Kwa hiyo tunakaribisha hata watu wakubwa waje kwa ajili ya kwenye mashindano haya kuwekeza, kwa maana ya kuja kudhamini, ili kusudi leo anachokifanya hiki Hans, kesho kifanyike zaidi ya hiki.
Ambayo hayafanyiki, kama hayafanyiki manake huwezi kupata vipaji, lakini kama mashindano yanafanyika mara kwa mara tunaweza tukapata vipaji ambavyo vinaweza vikasogea juu na kuweza kuwakilisha mkoa wa Njombe pamoja na mitaa ya Mtwango kama hivi.
Kusaidia wasi wengine. Mawakala yani wapo sana kwenye miji mikubwa mikubwa. Kwa sisi huku tunacheza tu kama tukicheza kama hivi tukimaliza tunarudi majumbani. Lakini kwa sababu tunaomba mawakala hata wakitokea sehemu viwanja kama hivi hapa waje watuangalie tupata sehemu yote ya kwenda kutupeleka tukacheza mpira.
Naweza nikasema watu ambao wanaona kwamba kwa sababu mpira ni fursa, na wale ambao wanaona kwamba ni mawakala ambao wanaona watafuta wachezaji, ni vema sana wakaingia upande wa huku chini kuangalia, kwa sababu vipaji vingi vipo katika ukanda ambao upo chini, ambao watu hali duni, sio wale ambao wanapenda kujionyesha.
Katika nchi yetu. Kufanya michezo kama hii ligi katika wilaya ya Njombe unachangia katika taifa letu katika zile asilimia za kuinua michezo. Michezo ina faida nyingi sana, inawaleta watu pamoja, inaongeza umoja, lakini pia inaongeza upendo na mshikamano. Kwa hiyo naomba uendelee na usiache. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa umekuwa ukifanya Luwanja Cup, na sisi serikali tunayo ya kujifunza hapa kutoka kwako. Kwenye ufunguzi wa leo kati ya Misitu FC na Golden Ballers FC, mimi kama mkuu wa wilaya nitakuwa nafuatilia ligi hii na ninaamini basi inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakuja siku ya mwisho ili tuweze kutoa zawadi kwa wale washindi. Na mimi hapo nitaongeza mbuzi wawili kwa pale mkurugenzi aliposema.
Imetajwa zawadi kwa mshindi wa kwanza ile siku ya fainali. Kwa nafasi yangu kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Njombe nitaongeza mbuzi watatu na kamati itaona watatoaje wakati wa fainali ile siku ya mwisho.